Welcome again back here. O, vile vile tunaanza kusema asanteni sana kwa wale wana support channel, wana watch, wana subscribe, wana like, they're viewing, wote wanafanya kazi safi sana. I would like just to remind you, if you're watching this video for the first time, or if you're watching this video but you have not gotten a chance for subscribing, subscribe here and go and subscribe to Simeon FBI TV. Don't forget to subscribe that side. Oh, jana niliona maajabu, niliona maajabu. Sasa wewe unajua sisi saa zingine wanaume tunajiletea tu shida kivi yetu. Wewe umejua umeratu kuandisa kiasi gani na una pesa, you are like nonsense in front of people. Utajiuliza kwa nini wale wanakuanga na sura mbaya wanaume wanga wanaoa wasichana warembo zaidi. Have you ever asked that? Have you ever asked yourself that? So usidhani ukikuwa handsome sasa wewe you are, wasichana watakuwa nakuja tu. Siku hizi ni pesa bwana. Money matters. Money matters. Sasa wewe usidhani wewe ni handsome, oh, utapendwa wewe na handsome, ukizaa na mtoto msichana mwenyewe utazaa mtoto handsome ama beautiful. That's null and void, and that's none of money's business. That's none of money's business. Why am I talking like this? Judas Company Investment terminated the contract. The contract. Eh? Senior Dave terminated the contract after hating the sidechick. Immediately he hated the sidechick, he terminated the contract. Senior Dave utaniua. Senior Dave. Nani kama Senior Dave? Wewe utaniua bwana. Umesema the contract has been terminated because side chick ameingia. The side chick amepatwa. Sasa wanaume, kweni wacheni ya ujinga, wacha kuwaibisha watu hivi bwana. Wewe hauna kazi, ulipi nyumba, ulipi rent, ulipi chakula. Alafu saa hii umekuja tu na nguo mbili tatu kwa nyumba ya mwanamke. Alafu huyu mwanamke uko naye mtoto tena mimba. Tena huyu msichana, huyu mwanamke amekasirika sasa, anakutoa nje na bagi yako moja na nguo zako mbili juu amekuweka, umewekwa. Very shameful, shameful. Umewekwa na tena una cheat kwa ile nyumba ambayo yule mwanamke analipa rent. Si utumie akili tu jamani, mbona unatuaibisha hivi? Ulipi rent, uleti chakula, uleti nguo, kila kitu fanyi, na tena unachukua side chick yako unaleta kwa hii nyumba ambayo mwanamke analipa. Hey! Hey, siku you have courage. Sijasema sasa kama una kazi udharauliwe, but you need to respect yourself first. Kuna vitu zingine wanga mnatafuta tu hivi yenu. I'm addressing wale wamewekwa. Ukiwekwa, you need to follow what that woman is telling you. You need to follow that. Narudia, ukiwekwa hauna lolote my friend, lazima ufuate masharti ya huyo dem ambaye amekuweka. Lazima, hata kama umewekwa na shosho, lazima ufuate masharti. Ukikosa kufuata masharti utafukuzwa kama humbwa. I don't know whether that guy was sent away. I don't know. I still don't know. But I'm going to follow that. Mimi ningekuwa yule mama ningemfukuza huyu jamaa kabisa. Yeye hakuna mambo ya huruma huruma hapo. Mimi yani I myself, mwanamke ananifanyia kila kitu.
Shika maji.
Chakula, nguo, kila kitu ananipea. Alafu tena natoa msichana mwingine nje naleta hapa Kwa hii nyumba ambayo msichana analipa. Omera bwana, hiyo haiwezekani. Hiyo ni bangi ya mchana, hiyo ni bangi na tutakubali hiyo bangi kama hiyo. Hiyo ni bangi. So Senior Dave, continue proving those people wrong that you know how to do it. Continue proving them wrong. Continue. Manake hata ungekuja hapo sasa tungejua kitu ambayo ingeendelea hapo. Tena wewe ndio umedelay huyu mama hadi akapatikana hapo. Umefanya kazi safi kabisa. Otherwise, it's a good lesson, it's a big lesson. You need to style up, man. You need to style up, man. Otherwise, Senior Dave terminated contract kwa sababu he hated the sidechick. Otherwise, continue subscribing to Simeon FBI TV and Mr. Simeon Official.